Kitu chochote unachokipenda nyuma yake kuna roho inayoisukuma hiyo tabia. Tabia yoyote ambayo uko nayo, iwe ni njema, iwe ni mbaya, nyuma yake kuna roho inayoisukuma hiyo tabia. Na ndio maana kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu anaweza kavifanya alafu moyoni mwake hapendi kuvifanya, lakini kuna roho fulani inamsukuma afanye. Sio yeye, lakini ile roho iliyo ndani yake ambayo iko imebeba lile jambo ndio inafanya mtu afanye vitu vile. Kuna watu hawapendi kuwa kwenye hali fulani, lakini kwa sababu ya ile roho iliyo ndani yao ndio inafanya wawe watu wa namna ile. Kibiblia kuna baadhi ya watu wana magonjwa, na yale magonjwa sio magonjwa ya kawaida, ni roho ambayo inasukuma madhihirisho ya huo ugonjwa. Kwa hiyo unaweza kujikuta unaumwa ugonjwa fulani au unapitia hali fulani, nyuma yake kuna roho ambayo inasema au inasukuma uwe na hali hiyo. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 33, Biblia inasema kwamba na pepo alipotolewa yule bubu alinena. Kwa utaona kwamba yule pepo alipokuwa ndani alikuwa anasababisha mtu asiweze kuongea. Kwa yule pepo alipotoka yule bubu akaweza kuongea. Kwa ile roho iliyo ndani yako ndio inayofanya uwe na tabia hiyo, iwe ni tabia njema au tabia mbaya. Biblia inasema kwamba maneno mazuri yanayotoka kwa mtu yanatengeneza tabia njema. Kwa hiyo kile ambacho unakitoa kina mahusiano na kile kilichomo ndani. Yaani kile ambacho kinatoka ndani yako kina mahusiano na kile kilichomo ndani. Vile ambavyo vinaonekana kwako vina mahusiano na vile vilivyomo ndani yako. Na ndio maana kuna haja ya kushughulikia unapoona kuna tabia ambayo huwezi kuizuia, huwezi kujizuia, unatamani uiache, unatamani isiwe sehemu ya maisha yako, lakini unakuta bado inang'ang'ana na wewe. Kuna haja ya kupambana kiroho, kwa sababu unaweza ukabadilishwa kisaikolojia, unaweza ukabadilishwa kwa madawa, unaweza ukabadilishwa kwa aina mbalimbali, ni sawa, lakini vitu vya kiroho haviwezi kubadilishwa kisaikolojia. Vitu vya kiroho haviwezi kubadilishwa kwa dawa za kibinadamu, bali kwa maombi, mahusiano ya wewe na Mungu, ufungulivu wa kiroho kwa njia ya kimungu ndio vinaweza kukuondoka hivyo vitu kabisa. Watu wengi wanateswa na kuteseka leo na vitu ambavyo viko ndani yao kama spirit, kama roho. Kuna mwingine ana roho ya hasira, mwingine ana roho ya kiburi, mwingine ana roho ya uzinifu, mwingine ana roho ya ulevi, mwingine ana roho ya jambo fulani. Unakuta ile roho iko ndani yake. Mwingine ana roho ya magonjwa fulani. Kuna ugonjwa ukaona kwamba huu ugonjwa wa kwangu, ugonjwa wa kawaida, ule ugonjwa sio ugonjwa, ni roho iko nyuma yake. Ni roho inayopelekea huo ugonjwa udhihirike hivyo. Na ndio maana kuna watu wengine wanaenda hospitali, wanaenda kupima, wanaambiwa ugonjwa mbona hauonekani, hiyo shida mbona haionekani, lakini anapata maumivu, anapitia wakati mgumu. Mwingine hata vikionekana mara vinapanda vinashuka, vinaonekana vionekani, vinaonekana vionekani. Ni roho iko nyuma ambayo inapelekea yale matokeo yaonekane. Huwezi kupambana na tabia. Tabia ni jambo lililopo mwilini. Tabia ni jambo ambalo liko nje. Ili uweze kupambana na hiyo tabia, lazima urudi kwenye mzizi au kwenye shina. Na shina ya mambo hayo ni rohoni. Rohoni ndo kunapelekea hiyo madhihiriko ambayo unaiona. Rohoni ndo kunapelekea hayo ambayo unayaona. Kwa hiyo tukidili na rohoni, rohoni kukikaa sawa, utajikuta unaanza kutoa matunda mazuri. Haiwezekani mbegu ya mpela ikatoa tunda lingine. Haiwezekani mbegu ya embe ikatoa machungwa. Kwa hiyo ili uweze kubadilisha, lazima urudi kwenye shina, ubadilishe aina ya mbegu, uweke mbegu nyingine. Ukiweka mbegu nyingine ndio unaweza kuleta matokeo mengine. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaweza tukang'ang'ana navyo tuvibadilishe kwa njia ambayo ya kusemwa au kwa njia ya kukemea. Unaweza ukawa uko kwenye ndoa au uko kwenye familia, unashangaa mume wako au mke wako, ukijaribu kumsema, kumwelekeza, habadiliki. Ni nini kinachofanya asibadilike? Wewe unapambana na tabia ya nje. Tabia ni kama ngozi. Ngozi huwezi kuibadilisha, ila unaweza kubadilisha roho. Ile roho ya ndani unaweza kadili nayo. Ile roho ya ndani ambayo inapelekea madhihiriko ya ile tabia ndio unaweza kadili nayo. Huwezi kubadilisha matokeo ya nje, lazima urudi ndani, ndani kabisa ndio unaweza kubadilisha haya. Kwa hiyo ukirudi ndani unaweza kubadilisha tabia hii, kuondoa hiki na kile. Utaona kwamba yule mwenye pepo la kupewa ububu, Ule ububu angejaribu kutumia dawa zote isingeweza kutoka ile roho. Lakini ilipoondolewa ile roho ndio ikawezekana kutolewa kile kitu. Na adui anachokifanya watu wa namna hii, anawapishanisha na mambo ya kiroho na anawafanya watu hawa wayaone mambo ya kiroho kuwa ni upuuzi. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya rohoni. Mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya rohoni, yani ya roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Kwa kuna vitu ambavyo yeye kwake ataona kwamba hivi ni upuuzi. Mtu unaomba, mtu unashinda na unafanya ibada, unafuatilia mahubiri kwenye mtandao, kuna matapeli, kuna ni kweli, lakini wako watu sahihi ambao Mungu ameandaa kwa ajili yako. Wako watu sahihi ambao wanaweza kupitisha mafundisho kwa ajili yako. Wako watu sahihi ambao wanaweza kushika mkono, haijalishi uko wapi, na ukajikuta umetoka kwenye hiyo hali, kwenye hiyo shida. Mungu anaweza kubadilisha tabia. Mungu anaweza kuondoa kabisa. Kuna watu wana tabia mbaya, si wao, ni ile roho iliyo ndani yao. Ni roho iliyo ndani yao. Na mingine unakuta mtu hataki kabisa kuwa vile. Si kila mmoja anapenda kuwa kwenye hiyo hali ambayo unamuona nayo. Hata ukimuuliza kweli unapenda, hata kwambia sipendi. Ni kuna mambo na kuna hali nilipitia alafu nashindwa kutoka. Natamani nitoke kwenye huu utumwa, nashindwa. Natamani kutoka kwenye hii aibu, nashindwa. Sipendi, lakini sasa ndio imeshakuwa na sehemu ya maisha yangu. Sasa mtu huyu anaweza kusaidika kiroho. Ile roho ikishughulikiwa, ikimtoka, atajiona kwamba nilikuwa gizani sana, nilikuwa mbali sana. Haya maisha nayoishi kumbe yalikuwa sio ya kwangu. Maisha yangu ni haya. Najisikia kuwa niko huru. Naona kama kuna uzito umenitoka. Ni mambo ya kiroho hayo. Ni mtu ameshughulikiwa kuanzia rohoni, alafu matokeo na madhiriko yameonekana katika mwili. Kwa hiyo unapotaka upambane na mtu, usipambane naye katika tabia. Utaweza. Pambana naye na ile roho iliyo ndani yake. Pambana na ile roho iliyo ndani yake. Kuna watu wengine unaweza ukawalaumu ukasema huyu mtu sijui yuko vipi. Roho inaweza ikamvaa. Ile roho ndio inamuongoza. Akukwaze, mupishane, ile roho ndio inamuongoza awe hivi na hivi. Ninakuombea kwa jina la Yesu, kama ni wewe, hiyo roho ikutoke kuanzia sasa. Hiyo roho ya giza ikutoke. Hiyo roho inayoleta matokeo mabaya ikutoke. Hiyo roho inayoleta tabia mbaya ikutoke. Nakemea kwa jina la Yesu. Kama ni mtu wa sehemu ya maisha yako, wa karibu yako, kama ni mke wako, watoto wako, mume wako, hiyo roho iliyokaa ndani yake inayoleta tabia mbaya itoke kwa jina la Yesu. Kama ni roho ya magonjwa imekaa ndani yako, kama ni roho ya kuzimu imekaa ndani yako, naamuru kuachie, toka kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa, roho ya mawazo mabaya, roho ya uzinifu, roho ya kuharibu mambo, navunja kwa jina la Yesu. Roho ya hasira, toka kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Ninalipua hiyo tabia mbaya, nalipua hiyo roho ya giza iliyokaa ndani yako, toka kwa jina la Yesu. Mwachie mtu huyu kuanzia sasa. Achia mahusiano yake na Mungu, achia maisha yake ya kiroho, achia wepesi wake, achia nuru yake, achia kibali chake. Ewe pepo unayedhihirisha uharibifu, toka kuanzia sasa. Toka kuanzia sasa. Achia mtu huyu kuanzia sasa. Naivua hiyo roho ya giza iliyokaa ndani yako, naivua hiyo roho ya mawazo mabaya, naivua hiyo roho inayokupa ushawishi mbaya. Toka, toka kwa jina la Yesu. Ninaipiga na kukutenganisha nayo kuanzia sasa. Pokea nuru ya kiungu, pokea amani ya kimungu. Roho wa Bwana aingie ndani yako, abadili kila mahali ambapo adui alikaa, akurejeshe matunda ya rohoni, akupatie matunda ya rohoni, matunda ya rohoni, matunda ya rohoni yaingie ndani yako. Mungu akupe uvumilivu, Mungu akupe utu wema, Mungu akupe roho ya kumcha Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mungu akusaidie. Pokea badiliko kuanzia sasa, pokea badiliko kuanzia sasa katika jina la kuu la Yesu Kristo, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia, ninaamini Mungu amekutendea mema, ninaamini kuna kitu umejifunza. Unasema wah, ni kama nilikuwa gizani, alafu kuna kitu umekipokea. Ni nini? Ni Mungu amekusudia kwa Roho Mtakatifu ili neno hili lije kwako kwa wakati. Unatamani uendelee kuwasiliana nami kwa mahubiri, mafundisho na maombi nayoyatoa kila siku, basi nimekuwekea namba ya WhatsApp kwenye skrini yako. Na wewe unanifuatilia ambaye huyapokei maombi yangu kwa wakati, tafadhali angalia mara nyingi status yangu, huwa naweka mahubiri na maombi mbalimbali. Wakati mwingine ninahudumia watu wengi. Maombi.